Alimleta kama mtu. Yesu ni Mungu, lakini kwa sababu mtu hawezi kuokolewa na mtu ambaye hajawa Mungu, ilibidi Mungu awe mtu. Ndio maana unasoma katika Yohana 4:12 anasema wote waliompokea aliwapa uwezo. Yeye 14 anasema huyo neno ambaye ni Mungu akafanyika kuwa mwili. Wote tunajua kabisa wanasayansi hata wakienda kwenye test tube wakafanya experiment, wafanye vyovyote vile, hawawezi kujua Mama Maria alizaeje mtoto pasipo mwanaume, kwa sababu katika biological factor kila mwanaume anazaa na mwanamke, lakini Yesu hakuzaliwa na mwanaume. Ili amwokoe mwanadamu ilibidi Yesu azaliwe na mbegu ya Roho Mtakatifu. Sema amen. Ndio maana wote tunakusanyika, sio tumekosa akili, ni kwa sababu tunakusanyika kwa ajili ya heshima ya yeye ambaye ana uwezo wa kuokoa, kuponya na ana uwezo wa kumtoa mtu kwenye matatizo kuliko taasisi yoyote. Kwa mfano, hospitali zinaponya, lakini hakuna anayeponya kama Yesu. Umenielewa ninachosema? Waganga wa kienyeji wana act, wanawasaidia, lakini hakuna mganga mzuri kama Yesu. Umenielewa ninachosema? Sema amen. Sema amina. Wako wataalamu ma astrologers, watu wanaotazama nyota, lakini hakuna anayeweza kukutazama kesho yako kama Yesu. Sema amina. Akakwambia uende wapi, uache nini. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Kwa dini ziko nyingi, sijaja kuongelea dini, nimekuja kuongelea ufalme wa Mungu. Yesu sio kiongozi wa dini. Ndio maana watu wengine wanapinga miujiza kwa sababu miujiza ni kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Wengine wanapinga nguvu za Mungu kwa sababu nguvu za Mungu ni kwa ajili ya ufalme, sio kwa ajili ya dini. Ukiwa kwenye dini unategemea usali ili uzikwe, ila ukiwa kwenye ufalme wa Mungu unategemea uokoke, yani uwe kama Yesu, alafu utazamie ufalme wa mbinguni. Sema amina. Mwambie mwenzako, mimi nimepokea ufalme, sijapokea dini. Ndio maana tunaweza tukakusanyika watu wa madhehebu mbalimbali. Ingekuwa ni dini tusingeweza kukaa hapa, lakini kwa sababu ni ufalme tunamwambia kila mmoja, hata ambaye hajawahi kusali aje. Mungu anampenda na atamuosha dhambi zake akautazamia ufalme wa Mungu. Sema amen. Sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yesu alikuja kwa sababu moja, hata kama unasali au umesoma. Mimi nimesoma chuo kikuu cha Dodoma. Kwa ni msomi. I know what is education. I know. Ninafahamu. Lakini pia nimesafiri mataifa mbalimbali. Ninajua kuruka kwenye ndege, sikudanganyi. Nimeona vitu mbalimbali, lakini vyote havina msaada. Tena watu wenye ukwasi, yani wenye utajiri, ndio walio na hofu ya matatizo, kulogwa na kufanyeje, kwa sababu hawana umuhimu wa kuishi pasipo anayeweza kuwafanya waishi. Sema amina. Ni Mungu peke yake anaweza kufanya uishi ukiwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ulimwengu huu unaouona, sema amen. Ulimwengu huu unakamatwa na wachawi. Amen. Wachawi ndio wanawezesha maisha ya watu aidha kufa au kurudi nyuma na kuvurugwa. Kwa mfano, uchawi ambao upo katika bara letu ni uchawi mweusi. We angalia njia zinazotusumbua. Mimi nilikuwa nakuja na gari, miji mizuri, lakini njia zimeharibika. Huwezi kuwalaumu viongozi wa mtaa au wa serikali. Ni uchawi. Uchawi unafanya maendeleo yawe chini. Uchawi unafanya watu wamdharau Mungu. Uchawi unafanya watu waoneane wivu pasipo sababu. Unakuta mandondocha, vichaa, watu wana vifafa, wengine mimba hawawezi kukamata kwa sababu ya uchawi, lakini wanafikiri ni tatizo tu, kumbe hakuna tatizo lisilo na chanzo. Chanzo ni ulimwengu wa roho. Leo utaona nitakapoomba utajua ya kwamba tatizo halianzi tu mpaka limesababishwa. Sema amina. Sema amina. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nimeuona ulimwengu huu ya kwamba unamhitaji Yesu. Ulimwengu huu unamhitaji Yesu kuliko maelezo. Iwe ni kwenye ndoto usiku ambapo watu wanakufa, iwe wanawake wanaenda kujifungua, wanamhitaji Yesu.
Siku moja nimeenda hospitali, naona wanawake wanajifungua wanakufa, yani wanakufa kirahisi sana. Bwana akanambia waombee watu. Roho ya mauti inafanya kazi sehemu yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuja kuleta ufalme wa Mungu ambao utawaambia watu hautakufa na kweli hautakufa. Utawaambia watu utazaa na ama ulikuwa hujazaa na utaenda kuzaa kwa jina la Yesu. Utawaambia watu nitakuwa mtakatifu na wataona dhambi unaishinda kabisa, kwa sababu Yesu atakupa maisha ya ushindi. Sema amina. Sema haleluya. So Yesu ni nani? Yesu ni Mwokozi. Unajua hapo ulipo, nimesema umefanya jambo la maana kwa sababu ya sababu moja. Kila mtu atakufa, lakini aliye salama hata baada ya kufa ni aliyempokea Yesu. Elimu yako haitafanya salama, cheo chako hakitafanya salama. Mimi namshukuru Mungu, nimekaa na wakuu wa mikoa, nimekaa na wabunge na marafiki wengi wazito wazito. Hata ukifuatilia channel yetu ya Prophet DL Njeni, wengi wanawasiliana mimi. Lakini huwa nawaambia hata wakuu kwamba ukuu wenu hautakuwa na faida msipompokea Yesu. Yaani mtu aliyeokoka ndiye aliye salama kuliko aliye na milioni za fedha. Pokea neema leo ukampokee Yesu. Hata kama uelewe, unajua ulimwengu umefumbwa. Uko kwenye fumbo. Watu wanaenda jehanamu na wanapotea milele pasipompokea Yesu. Kama Mungu alimtoa Yesu mbinguni kwa ajili ya wewe uliyepo duniani, ujue duniani maisha ni mtihani. Ukishindwa mpokea Yesu umeshindwa kuishi. Hata kama ulizaa, hata kama ulijenga. Narudia tena, ukishindwa kumpokea Yesu umeshindwa kuishi duniani. Kwa sababu haya maisha ni temporal life, ni maisha yanayopita, ni ya muda tu. Yapo maisha unayoandaliwa. Kama maisha haya yangekuwa ya kudumu, kila mtu anayekufa angerudi kwenye nyumba yake, angerudi kwenye magari yake. Lakini mtu akifa anaacha kila kitu, anaacha kila kitu. Na uhai tumeazimwa tutumie kwa muda. Uhai unaondoka wakati wote. Kifo hakipigi hoji, kinakuja wakati wote, umri wowote. Huwezi kusema wazee. Wengine wazee wanazika watoto wao. Utajua kuna siri duniani. Kuna siri zaidi ya watu wanavyoelewa. Kwa ni Yesu anaifunua siri ya maisha. Yesu ndiye anayekufanya uwe wa maana sasa na hata baada ya kufa. Bwana Yesu asifiwe. Sema haleluya. Sema haleluya. Lakini unajua kwa nini wengi wanadharau maisha ya Yesu? Kwa sababu mapepo yana uwezo wa kutawala fahamu zako. Kama mtu anakuwa na hasira, anabaka mwingine kule Usagara alibaka kuku, ni mapepo yanawafanya watu wafanye vitu hivyo. Labda na wewe yanakufanya uchukulie unaswaga nyingi, mapozi, mambo ya Mungu ni ya ovyo, lakini ni mapepo. Huo sio ufahamu wako. Hakuna mwanadamu aliyetoka kwa baba na mama akamdharau Mungu pasipo pepo. Ukiona wewe unaheshimu mpira na unaheshimu mambo ya disco na vitu vingine vya ovyo, ila unadharau Mungu aliyeumba mbingu na nchi, ambao hata wanasayansi miaka hii wameprove kwamba Mungu yupo. Kwa nini? Kwa jinsi ambavyo ulimwengu unavyoenda, wamegundua hata kama haonekani kwa macho, wamejua Mungu yupo. Na nipo hapa kukupruvia kwamba Mungu yupo. Aidha utakubali au hautakubali, utaona kwa macho. Na hata wachawi waliopo kwenu watajua Mungu yupo. Kama kuna misukule au kuna vitu gani vitakamatwa. Kibabe tu, Yesu ndio mwenye show ya kibabe kuliko akina Diamond. Unanielewa ninachosema? Atafanya vitu ambavyo lazima useme Yesu ni Bwana, maana kila goti litapigwa. Watu waache kuabudu miti na vitu vingine ambavyo havina tija wala havina hadhi ya kuitwa Mungu. Yupo Mungu peke yake. Anasema katika Yohana 17:3, wakujua wewe Mungu wa kweli na wa pekee na Kristo Yesu uliyemtuma. Yupo Mungu mmoja tu ambaye ni wa kweli, ambaye yeye hamwagi damu kama waganga wa kienyeji wanavyokuagiza kuku na ng'ombe. Yeye alimwaga damu mwenyewe kwa ajili ya mtu, akamwambia damu hiyo itakuosha kwa sababu haina asili yako, ina asili ya Mbinguni. Leo tutaipokea damu yenye asili ya mbinguni, yani damu ya Yesu inayonena mema haineni mabaya, nawe utaishi kama kiumbe kipya katika jina lipitalo majina yote. Hebu sema amina, sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo damu inatufanya wenye mamlaka kwenye miji wanaogopa wachawi, wanaogopa na kupishwa na kuinamiwa, watupishe. Nilikutana na mzee mmoja sehemu moja ya uchawi kama Gambush Nyahanga kule Nyashimo, amekutana na mimi, anaogopa kijiji chote, watu wakimuona huwa wanajificha. Nilipita mbele yake, alianguka mbele yangu. Nilimuona anaanguka na baiskeli yake piu piu, akaanguka akarudi, anaambia huyu kijana ana kitu gani? Kumbe hawajui tunapokuwa tumeoshwa na damu ya Yesu hatupo tena sisi. Kuishi kwetu ni Kristo, sio sisi tena tunaoishi, bali Kristo ndani yetu. Pokea neema maisha yako ukamficha Yesu kupitia wokovu. Watu wasikuone tu wewe, watakapokuonea Yesu ajifunue, watakapokudharau Yesu ajifunue, watakapokuloga kwa ugonjwa Yesu ajifunue, watakapokuwekea kesi Yesu akawe vita yako kwa jina Yesu Kristo, akawe ushindi wako katika jina lipitalo majina yote. Hebu sema amina, hebu sema amina, amina, glory. Kuna kitu ambacho hujakijua. Kila mtu anaweza akakudharau, ila sio siku ambayo utampokea Yesu. Ukimpokea Yesu, Yesu hawezi akakubali uonewe. Wakati amesema utakuwa mbali na kuonewa, utathibitika katika haki. Kuna siku watu walitaka nifunge, akanambia mwanangu hautafunga. Nikamwambia kwa nini? Mimi ni haki yako. Yesu yupo kwenye maisha haya kuliko majini. Watu wanaofuga majini yanawatetea, yanavuta wateja, chuma ulete. Yesu atakuvutia bosi, atakuvutia nini, atakuvutia baraka, atakuvutia. Anasema Daudi, hakika wema na fadhili zitanifuata. Leo hii unafuatwa na nini? Hebu pokea damu ya Yesu, mema ya kufuata. Pokea damu ya Yesu, mikosi iache kufuata. Pokea damu ya Yesu, magonjwa yaache kufuata kwa jina la Yesu. Hapo unavyoniona na ujasiri usio kichaa. Nimeona watu wenye HIV wanapona. Nimeona watu wenye kansa wanapona. Nimeona watu wenye kisukari wanapona. Nimeona vichaa hapo hapo Shamaliwa, vichaa zaidi ya 9 wanaokota makopo wamepona kabisa. Wengine wametoka Geita, Sengerema, wapi, kila eneo. Hakuna mtu aliyekutana na Yesu akabaki vile vile. Hautakuwa vile vile, historia yako lazima ibadilike katika jina la Yesu. Kuna kitu Yesu anaenda kufanya, sio maigizo. Yesu sio maigizo, anajua kutenda. Hebu sema amina. Mwambie mwenzako anaenda kunitendea. Kwa nini Yesu ni Mwokozi? Sema haleluya. Oh, nasikia nguvu zake tayari. Haleluya, haleluya. Unajua uzuri wake huwa aniache. Sijui wewe kama amewahi kuacha Yesu. Mwambie mwenzako Yesu hawezi kukuacha. Si unaona mama yako mzazi siku moja atakuacha. Na mianaume hii ya kanda ya ziwa inavyoacha watu kama nguruwe. Kama nguruwe na mafisi tu. Yaani utakuta wanawake wanatia huruma. Sio mchepuko huo kwamba anaenda kisiwani anaacha watoto, tafikiri ni mbuzi. Jamani, sisi ni wanadamu, tumrudie Yesu ili utakapomrudia Yesu hata kama mwanaume aliyokimbia atarudi kwa lazima. Oh, Yesu anajua kupigana vita kuliko mwanaume wako, kuliko mke wako. Kama unaonewa, hebu mkabidhi Yesu mambo yako. Atafanya kwa jina la Yesu. Nasikia neema ya ajabu. Sasa kwa ajili ya muda wa maombezi niseme hivi, Yesu alikuokoa. Naomba mniwekee alarm. It's very important to me. Put that alarm. Yesu alituokoa kwa sababu ulimwengu ulihesabiwa umepotea wote. Kisheria ni kwamba mwanadamu wa kwanza, yani Adamu wa kwanza alipokuwa ameanguka, wanadamu wote walihesabiwa wameanguka na walitangaziwa kifo cha kutengwa na Mungu. Unasikia? Ndio maana kuna mambo huyaelewi, unajiuliza nini kinatokea. Kama ambavyo Geita mtu alikufa akawa ametokea, wanamuona, wanajiuliza huyu alikufa, na maaskari wameprove kabisa, lakini wanaona kaburi lake lile tena ametokea. Hayo mambo yanakweje? Kwa nini? Ulimwengu huu una siri za ajabu kuliko vile unavyoelewa. Ulimwengu huu una mambo ya ajabu. Ndio maana ukisoma Yeremia 33:3 anasema niite nami Sikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyojua. Hapo ulipo hujui kuna watu wanakudiskasi. Nilikuwa namwombea binti mmoja ya Bukaga kule, alikuwa kwenye mkutano kama hivi, kumbe kuna mlima, waganga watatu wamekaa wanamuita jina lake, hawakujua yuko mkutanoni. Nikawa nimeona kinabii wakati wanatuma majini akawa ameanguka. Anasema nimekuwa nikiota hii ndoto na kuwa juu ya mlima. Alikuwa anafikiri ni ndoto, kumbe kuna watu wanamuita ili waje kumua. Pokea neema, hautakufa kama utaijua siri ya Yesu. Maana sio ugonjwa tu unaamua kifo chako, kuna watu wanaamua vifo, wanaitwa wachawi. Na leo hii watu hawamtaki Yesu, hawajui Yesu ndio ulinzi pekee, hakuna ulinzi mwingine. Maana hata ukienda kwa mganga, mganga anaweza akazidiwa na wachawi. Yuko aliye juu ya falme na mamlaka zote, anaitwa Yesu Kristo. Hebu sema amina. Sema haleluya. Sema haleluya. Mimi aliniitia kufanya miujiza. Sijaja hapa kuongea sana. Naongea ili uelewe unachoipokea ni nini. Aliniitia kufanya miujiza, kwa ninatembea na nguvu za rohoni kupitia uwezo wa Roho Mtakatifu. Na kwa nini miujiza? Kwa sababu Yesu sio wa kawaida. Leo hii makanisani watu wanataka wasali waende kwa waganga. Watu wanataka wasali waende kuwapandisha mizimu. Lakini sio sawa. Mungu anasema hivi, usiwe na miungu mingine. Mungu anasema hivi, nitafanya ishara za waganga kuwa uongo na maarifa yao kuwa wazimu. Kwa nini? Mungu agawani utukufu na waganga. Kama anaponya ijulikani anaponya yeye. Kama anakupa mume ijulikani Mungu amekupa yeye. Kwa sababu waganga na miungu yao hawakukuumba, ni waongo. Yupo aliyekuumba anayestahili utukufu, anayestahili wewe umtegemee. Umtegemee kuliko mtoto mchanga anavyotegemea kunyonya kwa mama. Umtegemee kwa viwango vya kutisha, kiasi kwamba hata ukikanyagwa na nge useme Yesu, usiseme mama, useme Yesu wangu. Yaani akili yako ingie kumtegemea Mungu kwa namna ambayo pumzi yako, hata mtu akikuamsha usingizini akisema unamtegemea nani, useme namtegemea Yesu. Akisema unamngojea nani akusaidie, useme namngojea Yesu anisaidie. Hata ukiwa unatumia madawa, yaombee, yatamkie damu ya Yesu. Hata ukiwa hospitalini, sema Yesu, tumia mikono ya madaktari wasije wakafanya kitu tofauti na mwili wangu. Utaona Yesu atahusika kwenye kila eneo. Habari njema ni hii, hakuna watu wenye akili. Those most genius are those people who wamekuwa na neema ya kuamini ya kwamba Yesu ni Bwana. Kama utapata nafasi ya kuamini ya kwamba Yesu ni msaada, wewe ni zaidi ya best product, yani ni zao bora duniani kuliko yeyote aliyezaliwa. Umenielewa ninachokisema? Mwambie mwenzako una bahati kama nini? Kama Yesu kwako ni Bwana. Sema amen. Sema haleluya. Nipunguzie hiyo alamu iwe chini kidogo. Kwamba Yesu ni Bwana. Nikiwa A level nilisoma Ilibol, shule zile special. Nilijua watu wanafaulu tu. Lakini siku moja nikiwa nimelala, mtu ambaye alikuwa anashindana na mimi kinafasi, tulikuwa tunafuatana. Kilichotokea ni cha ajabu sana. Alikuwa kumbe mchawi. Nikakuta koroboi anayetumia imekuja ndani ya blanketi yangu, inawaka sehemu ya tumbo. Nikasikia sauti ndani ya ile koroboi kwamba hautafanya vizuri, lazima umwe tumbo mpaka wakati wa mtihani. Sasa nilijua ni vitu vya fiction, vitu ambavyo vya kutengeneza. Koroboi ile ilipotea. Nimeamka kweli usiku wa manane, tumbo likaanza kuuma. Niliugua mpaka naelekea mitihani. Kilichoniokoa ni Yesu. Baada ya watu nipeleka maombezi, ndio nikapona. Kwa sababu hakuna madawa yaliyonisaidia hospitali. Sisemi usitumie madawa, tumia, lakini msaada wa mwisho, a final, msaada wa mwisho kwenye maisha yako. Sema amina.
Ni Yesu. Sema amen. Leo nitataka ujue atafanya kitu ambacho mwingine hawezi kufanya. Upo tayari? Upo tayari? Nasema upo tayari? Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Sema amen. Nyanyua mkono wako juu. Sema Yesu napokea. Kama umekuja na lengo zuri, uwe na utulivu, usiondoke mapema. Uwe na utulivu. Nyanyua mkono wako juu. Kwa hiyo ukiwa umefungwa na nguvu za giza, hazipendi umalize mkutano. Watu wengi wanahudhuria mikutano, wanarudi vile vile, kwa sababu ni hila ya shetani kukuondoa kabla mkutano hujaisha. Nyanyua mkono wako juu, fumba macho, sema Yesu nisaidie, uniponye leo. Sema uniponye leo. Anza kuomba toba, mwambie Yesu nisamehe dhambi zangu, kwa damu yako nioshe. Nimekuja kwako, unitendee. Kesho tutaanza mapema hapa, utamwona Mungu akifanya vitu vya ajabu. Nitaomba dakika chache sasa. Kama umekuja na tatizo lolote, uwe kwenye utulivu. Roho wa Mungu atapita akusaidie. Utamwona Mungu akitembea kwa namna ya ajabu. Yes, asante. Wengine mnaomba vizuri. Ninaona nguvu za Mungu zinashuka. Lamba, naomba rekebisha taa. Roho Mtakatifu, watu wanakuomba kwa jina la Yesu, pokea maombi yao ili warudi na vitu ambavyo wanatarajia ufanye. Asante kwa kuwa umenisikia kwa ajili ya ukuu wa jina la Yesu. Ninaomba neema ya ajabu ya kwamba wewe ni yeye yule jana na leo, katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho wa uwezo. Asante Roho wa uwezo. Kwa kama kuna tatizo kwenye mwili au kwenye familia, anza kuliombea. Mungu atalijibu sasa hivi, sio baadaye. Sasa hivi. Sasa hivi. Maana yake hata kama hukuwa na kazi, unaweza ukapigiwa simu. Amini, lakini usione shaka, kwa sababu Mungu ni Mungu. Na hata kama ndugu yako ni kichaa, ataponywa. Kama una ugonjwa usioponyeka, ndio muda wake wa kudhihirisha kwa kupigwa kwake Yesu tumeponywa. Na kama mambo yamefunga kwenye biashara au kwenye kazi, basi Yesu atajidhihirisha kama mlango ulio wazi. Nguvu za Mungu zinaenda kuchukua nafasi ya hakikisha neno lake kwamba ni kweli. Neno lake ni kweli. Neno lake ni kweli. Neno lake ni kweli. Hakuna ambaye angeweza kusaidia ila Yesu. Wale wazee 24 walimwambia Yohana nabii, usilie, kwa kuwa simba wa kabila la Yuda ameshinda ili apate kushinda. Usilie. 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 Kuna eneo linakuliza, mwamini Mungu. Naanza kuona maono hapa. Macho yangu yanafumbuka ulimwengu wa roho. Endelea kuomba. Mwambie Mungu, nakulilia. Nimekukimbilia wewe nisiaibike. Nimekuja kwako Yesu, nisaidie. Mwanzo na mwisho wa maisha yangu viko mikononi mwako. Nisaidie Bwana. Usiniache niangamie na ugonjwa na dhambi hii. Usiniache niangamie Na matatizo haya yaliyopo kwenye familia au mtaa au kazini. Nisaidie. Yesu atakusaidia utakapomlilia kuliko wakuu. Hata nyie wanafunzi omba, utaona IQ yako inaongezeka na performance yako itaanza kuwa vizuri. You'll never be the same. Hautakuwa kama ulivyokuwa. You just believe. Believe only. That very simple. Amini tu. Oh yes. Amini tu. Amini tu. Amini tu. Amini tu utamwona Yesu. Ili ujue ya kwamba Injili iko hai. Utaona matokeo yaliyo hai. Utaona matokeo yaliyo hai. Nataka uombe wa mzigo, usimwangalie jirani yako, tatizo ni la kwako. Be wise, uwe na hekima. Sasa jimimine moyo wako kwa Yesu. Mimina moyo wako kwa Yesu. Tell him, tell him, tell him. Mwambie Bwana nakuhitaji. Hakuna atakayeondoka na tatizo kama utafuata ninachokisema. Omba alafu mwamini Yesu anaenda kufungua. Hautaondoa na tatizo. Hata kama una kifafa, hata kama una HIV, hata kama umelogwa miaka mingi, hata kama ulienda maombezi sehemu nyingine haukujibiwa, hapa hautaondoka na tatizo. Mungu anayefufua wafu yuko hapa. Kato pehiza manakora maya. Asante Roho Mungu.